Maji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, unakonitazama duniani kote, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nikiamini kabisa umeamka ukiwa buheri wa afya. Yaani siku hizi tunasema ya kwamba umeamka umewanda. Haleluya. Kwa majina naitwa Prophetess Deborah na mimi ni mtoto wa kiroho wa Nabii ssrolinga. Naamini kabisa unaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu vya Amka na Haleluya TV. Unazidi kukua katika Kristo na kujua namna ya kuomba na namna ya kumjua Kristo zaidi na zaidi. Nikakwambia kwamba siku hizi neno jipya ambayo tunatumia ni kwamba umewanda. Yaani ukisema umewanda ni kwamba umenenepa. Sasa swali niulize, je, umenenepa rohoni au mwilini? Kwa naweza nikasema umewanda rohoni au mwilini au vyote. Umewanda rohoni huku ukiwanda mwilini. Ina maana gani? Unazidi kunenepa katika roho au unanenepa kimwili? Lakini naamini kupitia maombi ya asubuhi wewe unanenepa au unawanda kiroho. Haleluya. Kama unavyoona kwenye kichwa cha habari hapo kwamba hakuna kutumikishwa tena. Kwa hiyo hii ndilo ombi letu asubuhi ya leo, na ndio maana niko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kukuombea kwamba lazima ifike majira wewe kama mwana wa Mungu uliokoka ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ukatae kutumikishwa tena. Kuna watu wanaishi maisha ya kutumikishwa. Kuna watu maisha yao ni magumu kwa sababu wanatumikishwa. Lazima ifike majira wewe kama wewe ufanye maamuzi yako kama wewe useme hapana, ninakataa kutumikishwa. Sema nakataa kutumikishwa. Sema nakataa kutumikishwa. Haijalishi ni eneo gani unatumikishwa, lakini lazima ufike mahali uinterrogate maisha yako uone kabisa hapa hii ni hali ya utumwa, lazima niikatae mimi kama mimi, maana mamlaka yapo kwenye kinywa chako. Ilifika wakati wana wa Israeli wakakataa kutumikishwa, wakamlilia Bwana, na Bwana akasikia kilio chao, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu kule Misri, nataka uende kule ukawaokoe, maana utumwa umezidi. Kumbe kuna majira ambayo utumwa huo unazidi, inabidi wewe uingie kwenye magoti umlilie Bwana ili Mungu asikie kilio chako na apate kukutoa kwenye utumwa. Na ndio maana asubuhi ya leo Bwana wa majeshi amenituma nipate kutoa mtu mmoja ambaye ni wewe unayenitazama katika kila utumwa ambao unaopitia. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu chako katika kitabu cha Yeremia pale sura ya 30 mstari wa 8, Biblia inasemaje? Na itakuwa katika siku ile, itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako. Ataivunja nira yake itoke shingoni mwako. Nira ya nani? Ni nira ya nani ambayo inakaa kwenye shingo yako? Na kwa nini Bwana wa majeshi anasema anaenda kuivunja? Kwanza utambue kwamba unaposikia mahali au umesoma kwenye Biblia, Biblia inasema ya kwamba asema Bwana wa majeshi, lazima uogope sana. Maana hapa anakuwa anazungumza Mungu direct na maisha yako. Yaani anakuwa anatoa, yeye ndiye anatoa order, anatoa command, anatoa final say. Yaani kinywa cha Mungu kinazungumza. Anasema na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi. Yaani hapa Yeremia is quoting maneno ya Bwana wa majeshi kwamba nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako. Ina maana kuna nira ya mtu amekuwekea kwenye shingo yako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Hapo ndio kuna point yetu asubuhi ya leo kwamba hakuna kutumikishwa tena na wageni. Kuna watu mnatumikishwa kwa sababu gani? Kuna nira kwenye shingo, kuna vifungo ambavyo vinahitaji vipasuliwe ili wageni wasikutumikishe. Tunapoongelea nira hapa ni kama ng'ombe kule kijijini, kama ushai kulima. Yaani ng'ombe kule kijijini kule, ukishamwekea nira, ina maana mkulima kama mkulima ndiye ana uwezo wa kumcontrol huyo ng'ombe, anataka aende wapi na asiende wapi.
Au kama ni punda au kama ni farasi, ukimwekea ile nira ile na ijamu, lazima akutii wewe, lazima akufuate wewe. Sasa kuna watu wako hivyo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili na nyama. Kuna watu wamewekewa nira kwenye shingo. Kwa hivyo wao wamekuwa ni watu wa kutumikishwa na wageni. Wageni ni akina nani? Kuna wageni wa rohoni na kuna wageni wa mwilini. Na ndio maana unaweza ukashangaa huko kwenye ndoa umeolewa, lakini ndoa yako inakuwa control na mashemeji na mawifi, lakini ndoa ni ya kwako. Unashangaa hata mume wako akipata kazi, akipata mshahara, yani hela yako inakuwa control na mawifi. Yani hauna chochote, hauna maamuzi kwenye ndoa, na ni yako, umefunga ndoa kanisani, una cheti cha ndoa, lakini cheti unacho kama tu karatasi. Unashangaa kampuni ni ya kwako, kampuni ni yako, lakini unaendeshwa na wafanyakazi. Yaani wewe ndiye mtumwa, yaani wewe umevikwa nira, unahitaji msaada asubuhi ya leo. Haleluya. Kuna watu wengi wanaishi kama watumwa kwa sababu wamevikwa nira, kwa sababu wao wana vifungo ambavyo vinahitaji kupasuliwa. Na asubuhi ya leo kila kifungo, kila nira ambayo ilikuwa imefunga maisha yako, ninaenda kuipasua kwa jina la Yesu Kristo, na unaenda kupenya kwa jina la Yesu Kristo. Sio kawaida. Sishangaa uko kwenye ndoa lakini hela anakula mchepuko. Yaani unashangaa wewe ndiye mke kwenye familia, lakini unashangaa wewe unamwoshea mume wako nguo, unampikia chakula, unamchagulia nguo za kuvaa, lakini mshahara ukija unaenda kwa mchepuko. Yaani hapo wewe una shida, unahitaji msaada wa kiroho. Na ndio maana asubuhi ya leo Bwana wa majeshi amenituma nipate kuzungumza na maisha yako, nipate kukusaidia. Unashangaa wewe ni dada wa kazi, yaani unafanya kazi ngumu kwenye hiyo familia, yaani mpaka na chupi unamwoshea bosi wako. Huo ni utumwa. Lazima ufike mahali ukatae kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kazi ni kubwa, kazi ni ngumu, lakini hamna mshahara, na ukipata ni kidogo. Unashangaa unadai miezi haulipwi. Huo ni utumwa. Uko nchi ya Uarabuni, kazi ni nzito, lakini unadai hawakulipwa na kuchezea. Kuna mahali kuna shida katika ulimwengu wa roho, unahitaji kupata msaada. Haleluya. Na ndio maana niko hapa asubuhi leo nipate kukusaidia. Naamini leo ukipatana na mimi katika ulimwengu wa roho, tukaomba kwa mzigo, utashangaa hiyo nira inaondoka, vifungo vinapasuka, na wewe unakuwa na furaha yako, ili upate kumtumikia Mungu kwa furaha bila manunguniko. Haleluya. And the reason why this is happening ni kwa sababu watu wengi nafsi zimefungwa. Kuna watu nafsi zenu zimefungwa, ndio maana mnaishi kwa mateso, ndio maana hamtambuliki, ndio maana maisha ni magumu. Kwa sababu gani? Nafsi imefungwa. Ufahamu ukifungwa ni nafsi imefungwa, ni akili imefungwa. Hauwezi ukawa na furaha. Utashangaa unatumikishwa na wageni. Yaani unashangaa uko nje ya huko Marekani huko, lakini wewe unawafanyia, yaani wewe unatumikishwa na wazungu. Hey, asubuhi leo naenda kubadilisha katika ulimwengu wa roho kwamba yeyote yule alikuwa anakutumikisha, in the mighty name of Jesus, inakuvika mamlaka ya watu kukutumikia. Unaweza kawa umewatumikia kwa miaka mingi, lakini asubuhi ya leo Bwana amenituma nikuvishe mamlaka, nikupe mamlaka in the mighty name of Jesus ya kutumikiwa. Haleluya. Lazima ukatae kutumikia watu, watu wakutumikie wewe. Haleluya. Haijalishi uko kwenye nchi ya ugenini. Biblia inasema kwamba mahali popote ambapo tutakapokanyanga tumepewa kupamiliki. Unamilikije? Yaani wewe ndiye watu wakutumikie, sio wewe uwatumikie. Majira ya kuwatumikia imekwisha. Sasa ni majira ya wewe wakutumikie. Haleluya. Majira yameisha ya wewe kuwatumikia kwenye hiyo nchi, ya wewe kuwatumikia kwenye hiyo ofisi. Ni majira ya wewe wao wakutumikie, au Mungu akuinulie watu ili wapate kukutumikia. Uko tayari asubuhi ya leo? Uko tayari asubuhi ya leo? Nataka nikuombee maombi yenye mamlaka. Biblia imetuambia vizuri kwamba wala wageni hawatamtumikisha tena. Kuna watu mnatumikishwa na wageni kwa sababu ya vifungo. Wengine miili ni yenu, lakini inatumikishwa na magonjwa, Yaani wewe mwili wako, mwili ni wako, lakini unakuwa controlled na pressure, unakuwa controlled na cancer, na diabetes. Hao ndio wageni. Yaani mwili ni wa kwako, lakini usiku ukifika hauna furaha kwa sababu una wageni ambao wanakutumikisha. Asubuhi ya leo, kila mgeni ambaye alikuwa anakutumikisha kwa nia mbaya, ninamng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuvika mamlaka ili wapate kutumikia. Haleluya. Uko tayari kupokea mamlaka mapya? Lazima ifike mahali kama mwana wa Mungu ukatae kutumikishwa ili watu wapate kukutumikia. Asubuhi ya leo nakuombea, ninamwombea mtu mmoja in the mighty name of Jesus. Mahali popote ambapo ulikuwa unatumikishwa, yote yule alikuwa anakutumikisha kwa nia mbaya, in the mighty name of Jesus. Aliyekuwa anatumia advantage, anatumia nyota yako, anakutumikisha raboshanda, in the mighty name of Jesus. Ninakurudishia haki yako asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo roho ya kutumikishwa itoke ndani yako. Kila kifungo, kila nira ambayo ilikuwa imekufunga ili wewe mtu wa kutumikishwa, ninaipasua kwa jina Yesu. Ninaipasua kwa jina Yesu. Hiyo nira ambayo inakaa kwenye shingo yako ivunjike kwa jina Yesu. Ivunjike kwa jina Yesu. Hiyo nira ya kutumikishwa, yes, hiyo nira ambayo inakaa kwenye shingo, inakaa kwenye mikono, inakaa kwenye miguu, mahali popote ilipokaa kwenye mwili wako, raboshanda, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto iwe imekaa kwenye miguu, iwe imekaa kwenye miguu yako, ninaivunja asubuhi ya leo, ninaivunja asubuhi ya leo, ninaivunja asubuhi ya leo. Yes, kuna nira ambazo zinakaa kwenye miguu, ndio maana hauwezi ukapiga hatua. Umekuwa mtu wa kutumikishwa, raboshanda, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka uombe pamoja na mimi. Yes, anza kuvunja, anza kuvunja kila nira yoyote iliyokaa ndani ya mwili wako, mahali popote imefungua kwenye mwili wako, ili wageni wakutumikishe, ivunjike, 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 mahali popote ilipokaa kwenye miguu yako, kwenye mikono, kwenye shingo, na amuru ivunjike, na amuru ivunjike, na amuru ivunjike, na amuru ikuachie, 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 ikuachie. Kila nira uliovalishwa na watesi wako, asubuhi ya leo ivunjike, asubuhi ya leo ivunjike, asubuhi ya leo ivunjike, ikuachilie, ikuachilie in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila vifungo vya aina yoyote, Biblia imesema ya kwamba nami nitavipasua vifungo vyako. Kumbe the reason why unatumikishwa ni kwa sababu kuna vifungo ndani yako. Kila kifungo ambacho kimekufunga, ambacho ni source ya wewe kutumikishwa, ninakivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninakivunja kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kifungo cha ukoo, cha kurithi, kwamba nyinyi mnatakiwa kuwa watumwa, mnatakiwa kuwa watumishi wa wengine. Raboshanda, ninabadilisha katika ulimwengu wa roho. Hautakuwa mtumwa wa wengine, bali watu watakutumikia, mataifa yatakutumikia, kabila za watu zitakutumikia. In the mighty name of Jesus. Raboshanda, ninaachilia nguvu, nguvu mpya ingie ndani yako, watu waanze kutumikia, watu waanze kutumikia, watu waanze kutumikia. In the mighty name of Jesus. Imetosha kutumikishwa, imetosha kutumikishwa bila faida. Imetosha wewe kuwa mtumwa wa magonjwa. Imetosha wewe kuwa mtumwa wa watu wengine. In the mighty name of Jesus. Inabadilisha katika ulimwengu wa roho. Mahali popote ulikuwa unatumika kama mtumwa, ninakuondolea huo utumwa kwa jina la Yesu. Ninauondoa kwa jina la Yesu. Utumwa kazini kwako ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Utumwa kwenye ndoa ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Raboshanda, mahali popote kulikuwa na roho ya utumwa iliyokuwa inakufuatilia, ninaiteketeza, ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Kila roho ya utumwa iliyokaa ndani yako, na amuru ing'oke, na amuru ing'oke, na amuru ing'oke, na amuru ing'oke, na amuru ikuachie, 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 ikuachie in the mighty name of Jesus. Yes. Kila roho ya utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa pombe, utumwa wa uzinzi, Utumwa wa sherati, yandori masaya, naamuru kuachilie kuanzia leo. Rika rabosaya, uachie nafsi yako, achia nafsi zao, achia nafsi zao, achia nafsi zao, achia nafsi zao. Wewe utumwa, ninakuamuru ung'oke, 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 ung'oke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, hiyo roho ya utumwa inaondoka. Hiyo roho ya utumwa inakuachia. Hiyo roho ya utumwa inaondoka. Mahali popote ulipokuwa umeunganishwa na utumwa, uwe ni watu wa kutumikia watu, uzeeko ukitumikia watu. Asubuhi ya leo ninakataa, hautazeeka ukitumikia watu in the mighty name of Jesus, bali watu watakutumikia in the mighty name of Jesus. Rika rabosaya, hauwezi ukamalizia kazi yako ukitumikia vijana. Yando rimasaya, watu wakutumikie, watu wakutumikie, watu wakutumikie, watu wakutumikie, watu wakutumikie in the mighty name of Jesus. Yes. Sema nakataa kutumikishwa. Sema nakataa kuwa mtumwa wa mateso. Nakataa kuwa mtumwa wa umasikini. Nakataa kuwa mtumwa wa magonjwa. Tamka kwa kinywa chako. Sema nakataa. Sema nakataa. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Imetosha wewe kuwatumikia. Imetosha wewe kutumika bila faida. Raboshanda, umetumika bila faida. Imekuwa ni hasara. Umekaa kwenye ofisi miaka mingi, lakini hakuna faida yoyote. Hiyo ni roho ya utumwa. Lazima ikuachilie asubuhi ya leo. Lazima iondoke. Na iamuru iondoke. Na iamuru iondoke. Iachie maisha yako, iachie familia yako, iachie watoto wako in the mighty name of Jesus. Unashangaa wewe na watoto wako mnafanya kazi kwa mtu pamoja, kazi yenyewe hazina faida yoyote. Hiyo ni roho ya utumwa. Asubuhi ya leo inaondoka. Asubuhi ya leo inaondoka. Asubuhi ya leo inaondoka in the mighty name of Jesus. Inakupanga kwenye nafasi yako, inakuweka kwenye nafasi yako, nafasi ya uongozi, nafasi ya uongozi. Kama Yusufu alivyokuwa kiongozi katika nchi ya ugenini, yando rimasaya, let that be your portion in the mighty name of Jesus. Mahali popote ulipo, yando rimasaya, ninakuvisha mamlaka, mamlaka ya uongozi. Rika rabosaya, pokea, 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 pokea mamlaka ya uongozi. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mwana wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Uongozi uingie ndani yako. Kama Mungu aliweza kumpa Yusufu uongozi katika nchi ya ugenini, hata wewe ambao uko katika nchi ya Uarabuni, Mungu anaweza. Hata wewe ambao uko Marekani, Mungu anaweza. Hata uko Uingereza, Mungu anaweza. Hata uko Kenya, Mungu anaweza. Uko Zimbabwe, uko Kongo, Mungu anaweza. Maana ni vifungo ambavyo vilikuwa vimekukalia. Ukijiangalia wewe una roho ya uongozi, lakini wewe ni kama mtumwa. Inakuvua huo utumwa kwa jina Yesu. Inakuondolea mavazi ya utumwa kwa jina Yesu. Ukawe mtumwa wa Yesu Kristo in the mighty name of Jesus. Maana mstari wa 9 amesema mbali watamtumikia Bwana. Ina maana sisi tutakuwa tuwe watumwa wa Bwana Yesu. Haleluya. Watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Asubuhi ya leo, acha Bwana akuvike mamlaka mapya, mamlaka ya uongozi, mamlaka ya watu kutumikia in the mighty name of Jesus. Mataifa yakakutumikie in the mighty name of Jesus. Ofisini mwako akutumikie in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive it in the name of Jesus Christ. Kuanzia leo magonjwa hayatakuwa wageni wako, hawatakutumikisha tena in the mighty name of Jesus. Chochote kile ambacho kilikuwa kinakutesa, kilikuwa kama ni mgeni kwako, kilikuwa kinakutumikisha, iwe ni kwa njia ya ndoto, wengine ni vyakula, mmelishwa vyakula hadi mmechoka. Chochote kile ambacho kilikuwa kinakutumikisha kwa nia yote mbaya, kuanzia leo na kupandisha mamlaka ya juu, wakaanza kukutumikia wewe in the mighty name of Jesus Christ. Haijalishi uko kwenye idara gani, yote yule alikuwa anakutumikisha kwa nia mbaya, kuanzia leo nakupandisha ngazi katika ulimwengu wa roho, uanze kutumikia wewe in the mighty name of Jesus. Na kama ulikuwa ni nafsi yako imefungwa ili uendelee kukaa pale, ili uendelee kuwatumikia, ninakutoa kwa jina la Yesu, ninakutoa kwa jina la Yesu. Yes, ninakutoa kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo ulikuwa umefungwa, walikuwa wamekufunga, wanatumia nyota yako ili waendelee kukutumikisha. Rabo shanda, ninakutoa kwa jina la Yesu.
Ninakutoa kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Rabo shanda yando rimasaya. In the mighty name of Jesus. Hiyo nguvu ya Mungu inakutoa. Hiyo nguvu ya Mungu inakutoa. Hiyo nguvu ya Mungu inakutoa. Vifungo vinapasuka, nira zinaanguka. In the mighty name of Jesus. Pokea uhuru wako asubuhi ya leo. Pokea uhuru wako asubuhi ya leo. Pokea uhuru wako asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Maana watoto wako asubuhi ya leo hawatatumikishwa tena. Magonjwa hatakuwa sehemu yao, wala mateso, ugumu wa maisha hautakuwa sehemu yao. Baba, asante maana umewapa huru tena, umewarudishia uhuru wao tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane siku nyingine Mungu akipenda. Amen.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 025201 97 68 800. Jina la akaunti ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.